Basi mkutano huo, Rais wa AfDB, nadhani mmeona tweets hizo zinasambaa. Dr. Adesina amesema Rais Samia amedhihirisha kuwa yeye ni kiongozi mahiri, yani a great leader, kwa kufanikisha mkutano huo akiwa kama mwenyekiti mwenza, ambapo zaidi ya dola za Marekani kutokana na tweet yake bilioni 2.1 ziliweza kupatikana papo kwa papo kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi wa Rais Samia. Dr. Adesina pia alisema kuwa Rais Samia ni kiongozi wa kuenzi kwenye bara la Afrika kama vito. Kwa maneno yake alimweleza Rais Samia kama a gem of Africa. Hii inaashiria namna ambavyo Rais Samia amekuwa na ushawishi mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo hili swala si dogo hata kidogo. Pembezoni mwa mkutano huo pia, kwa kifupi tu, Rais Samia alifanya mazungumzo ya uwili na Rais Emmanuel Macron kwenye kasri ya kiongozi huyo jijini Paris. Masuala waliozungumzia zaidi ni umuhimu wa kuimarisha ushirikiano katika maeneo hayo ya nishati safi. Kuna masuala ya maji wamezungumzia, uwezeshaji wa wanawake, kilimo, biashara na uwekezaji, pia uendelezaji wa miundombinu na masuala yanayohusu amani na usalama kaskazini mwa Msumbiji na mashariki mwa Kongo. Viongozi hao walikubaliana kutoa tamko linalobainisha azma ya Tanzania na Ufaransa kuimarisha ushirikiano katika sekta hizo ambazo nimetaja. Kwa hiyo kwa kifupi tu hayo ndo ambayo waliyazungumza.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.